Okay, basi ndugu watazamaji ambaye kiuhalisia umekuwa ukitufuatilia, naitwa MC Mbonabucha, lakini pia nyuma ya kamera yupo Mr. Mtaki from Sherelaha. Tuko hapa kwa lengo la kuzungumza na bi harusi mtarajiwa ambaye tutamsikia majina yake vizuri na amejipangaje kwa ajili ya send off. Bi harusi, mambo vipi?
Safi.
Wow. Unajisikiaje kufika Grano Beach kwa ajili ya kuongea na juu ya sherehe yako ya hivi karibuni?
Najisikia vizuri.
Najisikia vizuri.
Najisikia vizuri sana.
Ehe, labda watu wangependa kufahamu unaitwa nani, majina yako matatu please, karibu.
Mimi kwa majina naitwa Perpetua Manase Ntilio.
Mtilio. Ni binti kutoka wapi?
Tokea Uvinza.
Kutoka Uvinza. Okay, ndugu mtazamaji, binti huyu ni binti kutoka Uvinza, miongoni mwa wilaya za mkoa wa Kigoma. Okay, niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza on how namna gani tutaandaa sherehe yake vizuri ya tarehe 26 mwezi wa Agosti. Mchumba wako anaitwa nani? Majina yake matatu, watu wapende kumfahamu.
Anaitwa Revocatus Gabriel Mbonabucha.
Anaitwa Revocatus Gabriel Mbonabucha, na mimi mwenyewe pia ni MC Mbonabucha hapa. This is amazing. Okay, wow. Mchumba wako ni mtu wa namna gani?
Mchumba wangu ni mtu wa kawaida tu, mpole.
Ndio.
Hana shida na mtu.
Sawa. Unampenda mchumba wako?
Nampenda pia.
Unampenda asilimia ngapi?
99.
I say, hii ni hatari kabisa. Bibi harusi ametuambia kwamba mchumba wake ni mpole, ni mstaarabu, ni mtu mwenye upendo mwingi. Lakini pia amesema anampenda asilimia nyingi kweli kweli. Okay, sawa. Umejipangaje sasa kuingia kwenye maisha sasa ya ndoa?
Nimejipanga vizuri tu na amani.
Umejipanga Ehe, unafurahia kuingia kwenye ndoa?
Nafurahia ndio.
Unafurahia? Unaweleza vipi sasa watazamaji hawa ambao wanakuona leo ili waone furaha ulionayo?
Kwenye maisha yangu ya ndoa natamani niwe na furaha, upendo na amani katika ndoa.
Ndio. Katika ndoa. Wow. Unatamani furaha.
Ndio.
Unatamani upendo. Unatamani kila kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kufurahi.
Ndio.
Ehe, tarehe 26 tutaenda kukuaga. Kigoma nzima inaenda kushuhudia tukio lako kubwa la kukusend off wewe, ambapo Madam Dafroza ambaye ni dada yako ame play the big part kuhakikisha kwamba unafanya sherehe ambayo itakuwa ni katika kiwango kizuri. Umejipanga vipi kama bibi harusi wetu mtarajiwa?
Kwanza natamani siku hiyo kufika.
Ndio.
Ninafurahi sana kuifikia siku hiyo.
Ndio.
Kufurahi vizuri na ndugu zangu, rafiki zangu. Tule pamoja, tucheze pamoja, tuimbe pamoja. Hivyo.
Okay, Perpetua ni binti wa namna gani?
Mimi ni mpole.
Ni mpole.
Mcheshi.
Ndio.
Sina shida na mtu. Sipendi heka heka nyingi na mtu. Napenda furaha na amani.
Okay. Lakini umeshawahi kukasirika?
Kukasirika kwa sikasiriki. Mimi ni mtu wa huzuni. Mtu akinihuzunisha tu, Waga sijisikii vizuri kiukweli.
Mtu wa huzuni. Okay, kumbe wewe hauna hasira.
Sina hasira, ila Nahuzunika sana.
Lakini pia ukikasirishwa unahuzunika. Unahuzunika. Sasa hizo huzuni unaenda kwenye ndoa utaziacha. Maana maisha ya ndoa ni mengine. You have to change. You have to learn. Tukiwa ujifunze maisha sasa, wazazi wetu wameishije, hata mama pale nyumbani nafikiri umejifunza vitu vingi sana. Labda nikuulize kitu kingine cha mwisho. Utajisikiaje siku ya sherehe yako baada ya kumtafuta mchumba wako na kumuona ukumbini? Utajisikiaje?
Tajisikia furaha.
Utajisikia furaha.
Tajisikia vizuri sana.
Wow. Okay. Mchumba wako ulimuona wapi kwa mara ya kwanza?
Mchumba wangu nilimuona wilayani kwetu huko huko.
Huko huko Uvinza.
Uvinza.
Wow.
Maana naye ni mtu wa Uvinza.
Na uliwezaje kuamini kwamba huyu ni mwanaume sahihi kwenye maisha yangu? Uliwezaje kupima ile trustness, ule ukweli?
Kwa kweli, kwa swala la ukweli, kupima eti huyu ndio mwanaume sahihi ilikuwa ni ngumu. Nilimwachia Mungu, maana Mungu ndio kila kitu anayejua. Mimi kwa macho ya kibinadamu siwezi nikaangalia kusema huyu Ndio yupo sahihi. Unaweza ukamuona kwa nje yuko sahihi, lakini ndani huwezi ukajua yaliyopo moyoni. Kwa hiyo Mungu ndo alinisaidia, nikaona huyu ndo mwema.
Umesikia alichokisema bi harusi mtarajiwa kwamba Mungu ndo alimuongoza, maana kwa kutumia macho ya kawaida hawezi kufahamu nini mtu mwenzio alichonacho, lakini kupitia Mungu ameweza kufahamu kwamba huyu ndio mume wake ambaye sasa Mungu alimuandikia. Lakini bila kusahau ndugu mtazamaji, nikiwa hapa Grano Beach, MC Mbonabucha, niko nao sherehe, lakini kwenye kamera leo ameshika mashine kubwa mwenyewe, anaitwa Mr. Mtaki ambaye anachukua interview hii ambayo kiuhalisia moja kwa moja itakujia hivi karibuni. Basi tunapata mapumziko kidogo, tarudi hapa kwa ajili ya kuendelea na interview. Mungu akubariki sana. Yes, tumerudi tena tena na tena kwa ajili ya kumalizia interview yetu ndugu mtazamaji. Tayari tuko hapa. Bibi harusi mtarajiwa, wakati tunamalizia interview yetu hii, basi ningependa uwakaribishe sasa wageni walikwa, ndugu na jamaa na marafiki ambao watahudhuria kwenye shughuli yako. Karibu.
Napenda kuwakaribisha kwenye sherehe ya send off yangu tarehe 26 hiyo. Namkaribisha baba yangu mzazi Manase Ntilio, mama yangu Sofia Kajolo, dada yangu kipenzi Dafroza Chalukula, bila kumsahau shemeji yangu Sedekia Bikola na marafiki zangu wote tuliosoma nao, majirani zangu, ndugu zangu, nawakaribisha sana kwenye sherehe hii.
I see it in your eyes, you're losing all your light. Each day feels longer than the day that came before. You can't see your way out, you've run out of time now. You've lost your heart inside this war. Never give up, don't give up now. There's still hope in the darkest hour. Never give up, don't give up now. I'll take this pain for you. I will pull you through. I'll be with you till the end. Through the fire and rain, I will be your strength. I'll be with you till the end. With you till the end.
Hey Tanzania, nipo Grano Beach, beach nzuri kabisa. Nilikuwa hapa kwa ajili ya kufanya interview na mrembo wangu ambaye ni bi harusi wangu mtarajiwa wa tarehe 26, I mean mwezi wa 8. Bila kusahau nilikuwa nao Sherela, lakini pia kwenye kamera alikuwa director Mtaki. Katika uzuri kama huu tuna enjoy na kujilamba namna hii. Ni kwamba tarehe 26 mwezi wa 8 katika ukumbi wa Anglican moto unaenda kuwaka Tanzania. Karibu sana tu enjoy pamoja. Nilikuwa nafanya interview na Bi Perpetua ambapo kwa tuko hapa tumefurahi na kuenjoy pamoja. By the way, nilikuwa na dada pale, big sister Madam Jo. Jo. Yes, ni dada ambaye wa bibi harusi mtarajiwa ambaye amehakikisha kwamba shughuli hii inakuwa pevu na inakuwa bora kabisa. Wow, niko na Madam Kiloloma the Great yuko hapa, ni dada ambaye kiuhalisia amehakikisha kwamba shughuli ya mdogo wake inakuwa nzuri. Madam, umejipangaje kushiriki sherehe ya mdogo wako ambaye kiuhalisia tarehe 26 tutakuwa tukienjoy naye hapo ukumbini?
Yaani hapa kuna kula, kuna kunywa, kuna kucheza, kuna kushangilia, shangwe, vigelegele vyote.
We, lakini baada ya Kigoma mjini tutamalizia shughuli yetu hii Uvinza huko nyumbani. Uvinza nako umejiandaaje kule mapokezi ya dada yetu ya kiuhalisia tunaenda kumwaga hivi karibuni?
Kutakuwa na sherehe ya nyumbani ya kawaida, afu baadaye tunaenda ukumbini.
Naam.
Ule ukumbi ni mpya, tunauzindua kwa mara ya kwanza, ukumbi wa nyumbani wa mzee Kiloloma the Great.
E bana, moto utakuwa mwingi kweli kweli. Tunafungua ukumbi lakini takuwa nao sherehe.
Bipelepetua, tunafungua ukumbi na Bipelepetua.
We, ese moto utakuwa mwingi sana.
Yeah.
Okay, basi
Alafu kuku anakatwa nusu.
Kuku anakatwa mara mbili yani.
Yaani anakatwa mara moja. Wanakula watu wawili, kuku mmoja.
Ese, hii ni hatari kweli kweli. Kuku mmoja wanakula watu wawili, I mean, if I'm not mistaken. Okay, sasa basi madam, wakaribishe rafiki zako, ndugu zako, jamaa kwenye sherehe sasa ya mdogo wako. Karibu wakaribishe.
Nawakaribisha sana wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki katika ukumbi wa Anglican saa tarehe 26 saa 1 jioni, pale ambapo tutamuaga mdogo wangu mpendwa Perpetua Kiloloma the Great.
Okay, basi ubarikiwe sana wote, usikose kufuatia interview hii, itakuwa live YouTube and all social media. Naitwa MC Mbonabucha, nilikuwa na madam hapo, is my boss. Goodbye.
The Great.